Msaidie kuangalia, miongozo ipo, tumetoa viongozi mbalimbali vya uchaguzi wa serikali za mitaa, someni. Ili utoe taarifa nzuri lazima naye mwenyewe na madini mazuri kichwani. Kwa hiyo someni, jitahidini msome. Kama kuna maeneo ambayo mnaona labda yanawatatanisha, miaelewi, sisi tupo. Yaani hatuna kazi nyingine sasa hivi, kazi yetu kubwa, tunafanya kazi nyingine ndiyo, huduma tunatoa, lakini kazi kubwa iliyoko mbele yetu ni hii. Kwa hiyo tutakuwa tayari kutoa ufafanuzi mahali popote. Kwa hiyo napenda tu nisisitize mambo kadhaa. Jambo la kwanza ambalo napenda kusisitiza na kuwaomba na kuwasisitizia ni kwamba mkajitahidi sana na mtoe taarifa ambazo zitajenga uelewa kwa wananchi na kuwasaidia kufanya maamuzi sahihi. Kwa sababu hapa wananchi wanakwenda sasa hivi kuchagua viongozi wao ambao watawaongoza kwenye vijiji vyao, kwenye vitongoji vyao, kwenye mitaa yao kwa miaka 5 ijayo. Kwa hiyo hawaendi kufanya maamuzi madogo, wanakwenda kufanya maamuzi makubwa. Nendeni mkawaeleweshe, wajue kabisa kwamba maamuzi wanayofanya ni maamuzi makubwa. Kwa hiyo wayafanye kwa uangalifu. Lakini pia ninatamani sana kuona sasa hizi habari zenu mnapokwenda kuwaelewesha kuhusiana na maamuzi wanayofanya ziweze kuchochea uzalendo. Nimesema nchi ni ya kwetu, hatuna nchi nyingine, nchi yetu ndio hii. Ziweze kuchochea uzalendo, lakini mshikamano na kuleta uelewa wa kina kuhusu sera na maono ya wagombea. Lazima wachambue wagombea, wajue hivi wagombea wanatuambia ni nini wanakwenda kutufanyia katika miaka hii 5 inayokuja, kwa kuzingatia maeneo hayo. Maeneo mazima ya uzalendo, mshikamano, umoja wetu, unaona. Wawapime wagombea kwenye vigezo hivyo pia. Lakini kitu kingine ambacho ningependa kukisisitiza kwenu ni kwamba twende tukaandike na kuchapisha habari ambazo zinasimamia misingi ya haki na kujali usawa wa wagombea wa vyama vyote. Wanahabari bwana, yani nyinyi ni watu ambao wachangia kati, si ndio? Kwa wale ambao sijui kama wapo wenzangu wa umri wangu ambao tulicheza rede kipindi hicho, mnakuwepo upande huu upande wa kuna mchangia kati. Sawa? Yeye hafungamani na upande wote, anawatiti watu wote sawa sawa. Kwa hiyo natamani pia mtakapokwenda kuandika hizi habari, basi mzingatie haki na misingi ya haki na kujali bila kuwabagua watu ambao mnawaandikia habari zao kwa sababu labda ya background ya siasa zao au na vitu vingine kama hivyo. Lakini kitu kingine ambacho ningependa kusisitizia ni kwamba, na nimekisema, mnapokwenda kuandika habari zenu basi mzingatie weledi wa kazi zenu. Mzingatie sana weledi wa kazi zenu, lakini pia na maadili. Uandishi wa habari ni taaluma, sio kitu ambacho mtu anadandia dandia. Ndio maana tunawaheshimu kwa sababu ni taaluma. Kwa hiyo natamani na imani kabisa mtakapoenda kufanya hii kazi mtazingatia weledi pamoja na maadili ya taaluma yenu ya uandishi wa habari. Nisisitize tena, tuepuke sana kuandika habari ambazo zitaleta taharuki kwa wananchi. Kila mwananchi anapopata taarifa ya taharuki ipo namna anavyopokea. Kuna mwingine uvumilivu ni zero. Anaweza akasikia pale akachomoka na kitu akaenda kabisa akajeruhi au akajiondoa hata yeye mwenyewe. Kumbe taarifa yenyewe bado haikuwa hata na uhakika. Unaona, taarifa hizi zinaweza zikasababisha chochote, zinaweza zikaleta amani, zinaweza zikaleta taharuki, zikasababisha ugomvi, zikasababisha chochote. Kwa hiyo tuzingatie hilo. Lakini kitu kingine, tuhakikishe kwamba haijalishi wagombea wanatoka kwenye vyama vya aina gani, vyama vingapi, taarifa zetu tunazozipeleka ziwe ni taarifa ambazo zimejikita katika kuwaunganisha Watanzania. Tanzania ni moja, sisi Watanzania tulioko ndani ni wamoja, nchi yetu ni hii hii, hatuna nchi nyingine. Zisiwe taarifa ambazo zinawatenga Watanzania, zinaleta chuki kwa Watanzania, hapana. Ziwe ni taarifa ambazo zitawaunganisha Watanzania, zitaongeza upendo na mshikamano kwa Watanzania, lakini kikubwa pia na kuleta uzalendo. Lakini pia taarifa ambazo hazitachochea malumbano na ugomvi kati ya pande zozote. Tunatamani sana uchaguzi uwe wa amani, uende vizuri. Tusisikie mambo ambayo yanaweza labda yakakosti maisha wananchi wetu na vitu vingine kama hivyo. Hapana. Tunahitaji kuona amani ikitamalaki kila mahali, kuanzia kwa wagombea wenyewe, lakini pia hata wapiga kura. Na mwisho, hili ndilo la msingi, limekuja mwisho lakini sio kwa sababu liko mwisho, ni la muhimu. Taarifa ambazo zitalinda utulivu na amani. Msifiche taarifa, toeni taarifa, lakini hakikisheni taarifa ambazo zitatuhakikishia utulivu pamoja na amani katika Katika nchi yetu. Nchi yetu sifa kubwa tulionayo ni amani na utulivu, lakini haina maana kwamba tusifanye yale tunataka kufanyiwa. No, tunafanya, lakini tukizingatia hiyo misingi ya amani pamoja na utulivu.